Kazi zenu kumpachikia maneno mwanangu tu, kumpachikia maneno mwanangu tu. Kama umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki, pia niambie sasa hivi.
Okay guys, sasa kama mlivyosikia sauti ya Bi Khadija Omar Kopa akiwa anamshushia kichambo kizito sana Maimartha wa Jesse, na hii ni baada ya Maimartha kumcharaza kinoma noma Zuchu. Mimi nitakupitisha step by step ili uweze kuelewa hii issue ilianzia wapi na iliishia wapi. Siku ya jana Maimartha kuna maneno aliyazungumza jamani, na maneno yalikuwa ni mazito sana. Alikuwa anamsimanga Zuchu katika interview, na baada ya Khadija Kopa kuisikia hiyo interview ndio kikaumana. Nataka usikilize hiyo interview ya Maimartha wa Jesse kabla hatujarudi katika kichambo kizito sana cha Bi Khadija Kopa.
Sana ni mtu ambaye umekatia tamaa ndoa ya Zuchu na Diamond, umeona kama umeshakubali.
Ile ni ngumu sana. Hapa ilipofikia. Ni mtihani mkubwa sana na najutia kile kitendo nilichokuwa nakifanya cha kumshabikia Zuchu sana bila kupata habari za upande wa kina Mama Dangote. Ninajutia sana. Lakini kama mwanahabari, wao walichokuwa wanakifanya walikuwa wanaficha habari zao. At least nimeambiwa jana, imebidi niwaambie nini kinaendelea. Ya habari zilizokuwa zinatoka ni za kuhusiana na Zuchu ananyanyaswa, ananyanyasika. Zilikuwa hazitoki habari za kwamba kina Mama Dangote wanafanyiwa nini. Unajua ukiwa mwanahabari lazima upate habari pande zote mbili.
Balance.
Sasa ubalance. Sasa jana ndo nimepata na habari za kwa kina Mama Dangote. Kiukweli ni mshauri Zuchu apende upande wa kina Diamond, apende. Ampende mama yake Diamond, ampende dada yake Diamond Esma, apende ndugu zake kama vile ambavyo na wao pia kina Esma wanatakiwa wapende upande wa kina Zuchu. Unajua mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika uhusiano. Inabidi ucheze kama Pele, uwapende ndugu zako, uwapende na ndugu za mme wako. Sasa hiyo mwanangu Zuchu, mtoto wa mkwe wangu, ameshindwa, na ndio inayosababisha Zuchu mpaka leo hii hata barua ya uchumba asipewe, kwa sababu ilikuwa vishwe pete wiki ile ya Valentine's, maandalizi, wakaelewana, ikawa iwe basi ya siri. Kuna wakati Nasibu akakataa akasema, bwana mimi bwana, mambo ya kuonekana naoa sasa hivi bado mapema sana, basi aje Domomo. Zuchu akakataa tena, wakaelewana tena na Diamond, basi Diamond
Three marriages, two divorces.
wakaelewana tena na Diamond, basi Diamond akasema nakuja mimi mwenyewe, lakini naomba iwe siri. Kwa Zuchu ikawa sio siri. Wakaalikwa ndugu wa Mombasa, wakaalikwa ndugu wa Dar, wakaalikwa marafiki zake Zuchu. Siku ya Alhamisi Zuchu anapiga simu, anamuuliza Rahu, tuandae menu gani? Akaambia Nasibu, mimi siji kukuletea habari ya posa, barua ya posa, mimi siji. Kwa sababu gani? Huelewani na wazazi wangu, huelewani na mama yangu, huelewani na dada yangu. Na inasemekana ndani ya nyumba ya Diamond, kwa mujibu wake Diamond anasema mimi lazima niweke chumba cha dada yangu na mama yangu kwa sababu hawa ndio watu wangu. Sasa ninasikitika kama Zuchu anashindwa kucooperate na wale watu.
Kwa maana waishi pamoja.
Waishi pamoja. Si mwakuta watu wanaishi pamoja. Ishi nao. Ina maana kama walikuwa wawili, na watatu Nasibu, wewe nenda ukae wanne. Ukinunua ndala nunua pea nne. Jamani, haya maisha ni mahesabu. Yaani usijitegemee wewe mwenyewe tu ukasema basi kwa sababu naishi hapa basi kila kitu mimi, unakuwa unaitwa mchoyo. Na nasikia Wasafi wanamuita jamani mtoto wangu Zuchu, wanamuita Google. Nasikia Nasibu akiwa anaongea na huyu anajibu yeye, Zuchu mwanangu, Zuchu usiniangushe. Bado unao nafasi ya kujirekebisha. Calm down, jirekebishe. Nasibu bado ana moyo mzuri na huyu binti. Na nafasi ipo, jirekebishe, tulia. Nipende sana mimi ninayekuambia vitu vizuri, nipende sana, nisikilize sana. Hata kama unaona aibu kusikiliza video zangu mbele za watu, nenda chumbani jifungie, nisikilize. Haya ndio madini ninayokupa. Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 14 sasa. Changamoto siachi kukutana nazo za hapa na pale ndogo ndogo, lakini ninachokifanya natulia, naangalia nilikotoka, nilipo sasa na ninakoelekea. Kwa hiyo Zuchu, calm down, jirekebishe.
Haiwezekani uolewe na mtoto, yani mama Nasibu amlee mwanae alafu mwanae aje kukuoa wewe alafu wewe usimheshimu mama Nasibu. Hata mimi sikubali. Never ever. Lazima uheshimu ndugu zake ili uweze kuolewa. Lakini kingine, kwani lazima uolewe? We bado mtoto mdogo sana, tafuta hela. Mabinti wenzako wanajenga magorofa, wewe unafanya nini? Achana na mambo ya mapenzi, fanya kazi, save pesa zako, jenga nyumba, fanya biashara, mlee mama yako vizuri. Mwisho wa siku utakuja kumpa depression, hata huyo bi mkubwa itakuwa hatari. Manake bado binti mdogo Zuchu, jamani, uongo? Kwa lazima uolewe. Tena unaweza hata ukamfanya Diamond, ukamfanya mtu wako, bwana wewe, unanihitaji. Okay, sawa, mimi nina shida fulani na fulani, nitimizie basi mimi nitakuja. Akawa anamsupport in beautiful way. Same time msanii wake. Lakini haya maisha ya kufuta pale juu, mimi nimesainiwa na lebo ya Wasafi, mimi sijui nimefanyaje fanyaje, wakati bado uko kwenye lebo ya Wasafi, wakati bado unasimamiwa na Wasafi. Juzi hapa Diamond alichoka, akamwambia Zuhura, sikiliza, si unajua masharti ya Wasafi, una mkataba, unaujua mkataba wako wa miaka mingapi? Okay, ondoka, nenda unakotaka kwenda, mimi sijali, ila mwanasheria unamjua, nenda kamuone mwanasheria, atakupa utaratibu ukitaka kujitoa kwenye lebo ya Wasafi. Zuhura akaona ehe, nitakufa. Baada ya siku ya kwanza ya pili, nasikia akaambiwa nenda rudi kwa Nasibu. Huyo akaenda kwa Nasibu, siku ya pili tunamwona anaenda visiwani kwenye show.
Sawa. Kwenye hizi clip.
Sababu ni hii, misamaha ipo, tunafundishwa. Na mimi kama dada yao nawasisitiza, wanayo nafasi ya kupata baraka kutoka kwa Mama Sanaa Taki.
Kwamba huu ujumbe ni wa Maimartha wa Jesse. Tumechoka kumzungumzia Zuchu kila siku hili kila siku lile, imefika mwisho. Ujumbe wa Mama Khadija Kopa kuja kwa Maimartha wa Jesse. Wewe ni mtu wa mitandao na Maimartha, sijui utakuwa umekutana nao pia.
Nimekutana nayo na wajihi wa mimi namuita mkwe. Kiutani huwa tunataniana mimi na Mama Khadija Kopa kwamba Khadija Kopa ameolewa na mtoto wangu, kwa hiyo huwa namtania namuita mkwe.
Ni marafiki.
Lema namheshimu sana ya, na nimekuwa nikishare naye moments tofauti tofauti, lakini linapokuja swala la kazi, jamani, hii ni kazi kama yeye anavyokuwa stejini, ndio namheshimu, tunaheshimiana, na narudia hivyo chambo au
Basi na wewe ya Kijaga unasema na wewe ya watu ya Kijaga unayapokea kama yalivyo unayapeleka.
Mama Kopa anachamba na wasiwasi Zuchu alikuwa around.
Tusikie kichambo chake Mama Kopa.
Fanya najifanyia mwenyewe, lakini tafadhali nakwambia, nimeona huku kwenye YouTube ukasema oh, sijui wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini, wanachofanyiwa kitu gani? Mnafiki mkubwa! Nani aliyokuambia maneno? Nataka nimjue, niambie nani aliyokuambia, nimwendee mimi. Wanachofanyiwa kitu gani? Na wewe Uzura, niambie aliyekwambia, nimwendee uso kwa macho.
Hiyo ya kwanza.
Nimechoka na ninataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu kila siku kumnanilia. Mwanangu hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kuzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote naliwe, nitawaendea hewani. Wewe ingekuwa mwanao wewe ungekubali? Wewe mbona una yako mangapi ukae ukayasema? Au kwa familia yako hakuna mambo wewe? Mbona usemi aliokuwa ya kweli? Sema ya kweli basi. Kazi zenu kumpachikia maneno mwanangu tu, kumpachikia maneno mwanangu tu. Kama umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki, pia niambie sasa hivi. Tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wowote, kama asubuhi, na pesa zozote watazozitaka tutalipa.
Mambo mazito na mai. Watu wako tayari kulipa mabilioni.
Mamilioni.
Kidogo inaleta tumbo joto, ila ni muase tu Mama Hadija wakati anao ajaribu wakati mwingine. Wakati huu angewaachia watoto, yeye ajaribu kuingilia ugomvi huu wakati mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka hichi kinachopambaniwa ni jambo ambalo limepangwa na Nasibu. Mtu kama mimi ni mtu wa habari tu, kichambo jamani, nimekipokea na nimesahau jamani, mimi nilimjibu jibu moja tu Mama Hadija, jamani jamani,
Na atanunua ugomvi kwa gharama yoyote ile.
ukubwa dawa jamani.
Upo tayari Lamai?
Mimi nimemwambia samahani. Mimi nimemwambia samahani, anionee huruma kwa sababu hii kazi yangu ngumu. Hii kazi kiukweli Mama Hadija ni mama mtu mzima ambaye naheshimiana naye. Kadhalika hata Mama Dangote pia naheshimiana naye, lakini huku anakofikia ni mbali. Kwa nini Zuchu atoke Wasafi?
Kwa mimi jinsi nilivyosikiza hizo voice note da Maimartha kwa akili ya haraka haraka, ni kama Khadija Kopa pia ana kitu au kuna kitu kweli kinaendelea kati ya Zuchu na Wasafi au na Diamond. Umemwelewa?
Sasa kwani kitu ukione? Kitu kipo.
Kama kuna mambo mazito, sio kitu cha kawaida.
Kitu kipo, kitu kipo, kitu ambacho kinapelekea wakati mwingine hata samahani, nataja kampuni ya watu jamani, hata Wasafi wanakaa nyakati nyingine wanamjadili Zuchu wakiwa peke yao, lakini unajua Wasafi wana siri sana. Hizo siri zao ndo zinazowaponza kila siku, wanaonekana wao wabaya. Hizo siri Wasafi, fike mahali mzungumze, watu wasikie. Kwa sababu inasemekana kuondoka kwa mnenguaji Angel Nigu kahusishwa Zuhura, kuondoka kwa Juma Lokole kahusishwa Zuhura, naweza kusema kusimamishwa kwa Juma Lokole, kuondoka kwa Alia Zuhura alihusishwa, kuondoka kwa Doris aliyekuwa meneja wa Zuchu kahusishwa Zuhura, Mbosso pia inasemekana kahusishwa Zuhura. Haya, mimi ni nani jamani, mtangazaji mmoja jamani, ninayekuja kupewa vitisho na anti yangu kipenzi Khadija Kopa. Mimi ni nani jamani? Watangazaji siku hizi tunafokewa jamani, kweli jamani, mnanitisha jamani.
Wameambiwa waambie kabisa kama hawamtaki kwenye lebo yao waseme.
Eti mambo makubwa jamani, tuongeeni mambo mengine.
Inaonekana Mama Khadija Kopa Zuchu sasa hivi matajiri sana. Mama anasema yuko tayari kulipa hela yoyote.
Mama amepaniki. Malkia, usipaniki. Na amenitafuta pia WhatsApp, nikamwambia Mama Hadija, hebu nisamee kama nimekukwaza. Yeye anakazania kusema mimi nimetumwa. Mimi sijatumwa. Na hali kama hii ilishawahi kutokea kwa watu wengine, lakini mara nyingi mimi huwa nakuaga mtaratibu, na ninapoona mtu baki amepandishwa na amepanda hasira, amepandisha hasira, huwa namwambia anisamee. Kiukweli jamani, kwa hili mliokwazika jamani, mnisamee, lakini kazi inaendelea. Angalia listi hii inayohusisha wafanyakazi wa Wasafi ambao wameondoka. Kuna Angel Nyigi, Juma, Mbosso, Alia, Doris, wote hawa inasemekana wameondoka wakihusishwa na Zuchu. Mimi ni nani, mtangazaji mmoja tu wa DSTV na MITV.